Kule Kigoma ambapo baada ya hoja mbalimbali kuibuka zikikosoa kiasi cha ongezeko la asilimia 23 ya mshahara kwa watumishi wa umma nchini, baadhi ya watumishi wa umma toka kada mbalimbali mkoani humo wamejitokeza na kuwataka watumishi wenzao kuwa na utulivu na kufanya kazi kwa bidii kwa kuwa wanaona ongezeko hilo bado ni zuri ukilinganisha na hali ya wimbi la uchumi hapa duniani tangu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 pamoja na vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vinaendelea. Taarifa zaidi naye Jacob Ruvilo kutoka mkoani humo.
Ikiwa ni takriban wiki moja tangu kuzuka kwa sokomoko kuhusu ongezeko la mshahara, ambapo baadhi ya watumishi na vyama vya wafanyakazi wameonyesha kutokuridhishwa kiasi cha kutoa matamko mbalimbali. Baadhi ya watumishi wenyewe wametazama tofauti. Wapo wanaoona mama anafanya kazi kubwa katika mazingira ambayo dunia imekumbwa na wimbi la kiuchumi.
Baada ya kuondoa penalty iliyokuwa inapigwa kutokana na deni la mkopo wa elimu ya juu, ililetea ahueni sana kwa watumishi na deni linaweza kulipika kwa sasa, kwa sababu kama umekopa milioni 10 au deni limefika milioni 10 sasa liliweza baada ya kuondoa ile penalty ilishuka mpaka milioni 5 ambayo unaweza mtumishi anaweza akalipa na akaendelea. Bado tunaona kwamba ameweza kuondoa elimu ada ya wanafunzi wa sekondari au ya shule za sekondari. Tunaamini baada ya uchumi kutengamaa, mama ataweza kuongeza mshahara, kwa maana kwa sasa tunajua kabisa kwamba kuna mdororo wa uchumi wa dunia kutokana na hiyo vita.
Ongezeko la mishahara kwa watumishi, na hili hasa ililenga zaidi kwa watumishi ambao wanapokea viwango vya chini. Katika kiwango hicho tunaona asilimia 23 zimeongezeka kwa watumishi hao, jambo ambalo kidogo tunaenda kurudisha hali ya ufanyaji kazi na ufanisi katika utumishi wao. Lakini pia tunaona kuishia hapo tu, ameendelea kuwajali na kuwakumbuka watumishi wote, hususan katika kuwajali kwa kuongezea asilimia 100 kwa posho ambazo wanazipata wanapoenda kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiserikali, na hii imeongeza ufanisi na utendaji mkubwa wa kazi. Leo tunaona namna gani sasa utalii unavyoongezeka katika nchi ya Tanzania. Hii inaenda kusukuma ari kubwa sana kuhakikisha kwamba uchumi wetu utafika katika mahali ambapo sasa taifa letu linaenda kujitegemea zaidi. Haya mambo ni mwanzo tu. Kadri ambapo tutaendelea kumsaidia katika kutekeleza majukumu yetu, tunaamini kwamba uchumi wa taifa letu unakwenda kukua, na huko mbele ya safari tutaona namna gani sasa watumishi wataendelea kunufaika katika kadri wanavyofanya.
Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watumishi katika kada mbalimbali hapa Kigoma kuhusu swala zima la ongezeko la mshahara, lakini na stahiki mbalimbali wakitazama katika mtazamo huo. Jacob Ruvilo, Azam News.